Naomba mmalizie ile kazi pale nje. Mimi namchukua bebi wangu Priska, nampeleka nyumbani kidogo, nikamwogeshe, apate wine kidogo, apumzike, alafu mimi nitarudi kuendelea na majukumu. Sawa.
FUNDI Sule, FUNDI Sule. Sawa, unaondoka. Mpaka hapa umeshavunja mkataba wa Umoja wa Mataifa. Hivyo basi, ahadi ni deni, lipa deni.
Na pesa mwanaume siku zote hailali nje.
Ndio.
Mnajua nyinyi mmeshindwa kunielewa, lakini hivi mimi naenda narudi, mimi naenda narudi, namwacha Priska kidogo na relax na enjoy. Naenda narudi, nitalimaliza hilo sawa.
Advance basi, hata advance.
Wacha nibadilishe nguo bwana.
Hii. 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 Unamuelewa ukweli huo? Na ndio maana mimi nakwambia hivi siku zote. Yaani mwili mkubwa huwa unanyonya akili. Sasa mwili kama huu wa kupelekeshwa na mwanamke kama yule, afu kama karatasi yani alivyolegea yani repe repe. Napeleka, napeleka. Anatamu mwili mkubwa kama ule anapelekeshwa kama hivi.
Unajua watu wenye miili mikubwa siri yao ya akili zao inaishia kwenye kifua. Kwa sababu wana kifua kikubwa, kwa hiyo akili zinashuka kwenye kifua. Ndio maana mimi na mambo ya kwenda kubeba mavyuma sitaki. Kama mwili kangu haka haka sexy body. Yaani akili ikishuka kidogo labda itaishia humu inarudi juu. Nakuwa na akili nyingi.
Kweli akili ni nywele mwanangu. Yaani kutokana na huo upala wako na mambo ambayo unayoongea hata hayaeleweki. Fuga nywele kidogo unaweza ukawa na akili. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kuanzia leo sitaki pesa ilale nje, na fundi Sule pesa atatoa.
Sikusikii.